Zake. Kwa tukio lililotokea, nilikuwa hapa kwa nyumbani na nyumba inavyoenzuliwa, tulikuwa mimi na familia yangu. Kwa hiyo tumetoka tunaangalia ajali inavyotokea. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe, hatuna sehemu ya kukaa na watoto wanne, tumelala kwa majirani.
Haribika sola, naona ndio yamelowana. Ndio kwa hasara ambayo nimepata kwa haraka haraka, kwa vyote kwa pamoja, sio chini ya milioni 1 na laki kama 8 hivi.
Jana tarehe 9 mwezi wa 11 2022, mvua ilinyesha Itenka majira ya saa 12 na dakika 45, kijiji cha Tukoma, kitongoji cha Mji Mwema, tukapata changamoto ya madhara ya maafa ya mvua. Tumetembelea takribani kaya 24 zilipata maafa ya mvua, nyumba 31 ambazo zilizuliwa mapaa na zingine kuta kudondoka. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Kamati ya Ulinzi na Usalama, tulivyotembelea kwenye kaya hizo hakuna madhara makubwa dhidi ya binadamu, isipokuwa kuna watoto wawili walipondwa na tofali, hawakudhurika sana. Upande wa chakula hakuna madhara sana, isipokuwa kuna baadhi ya kaya zilisema mahindi yaliloana lakini yameanikwa. Hivyo hivyo na upande wa mifugo hakuna madhara, isipokuwa kuna kaya kama tatu kuku walipondwa na kufa.
Katika haya maafa hakuna aliyepoteza uhai. Tunatoa pole pia kwa wale watoto wawili walioumia. Sijajua wameumia kwa kiasi gani, nimeambiwa tu waliumia kidogo, sijui ni kidogo kwa kiasi gani, kwamba hata hospitali hawajaenda, pengine labda mtaniambia hapa. Poleni pia mliopoteza mifugo hiyo ambayo imepotea. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona nije hapa mjue serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iko na nyie na imepokea taarifa hii ya maafa, na tukaona tuje tuwapeni pole sana. Kwa hiyo naomba mpokee pole pia za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, anawapeni pole sana. Mbunge wenu anawapeni pole sana kwa haya maafa ambayo yametutokea. Maafa huwa kwenye jamii ni vitu ambavyo huwa vinatokea, lakini kwa nadra. Nadhani huku ndo mara ya kwanza mmepata hii changamoto, si ndio? Na hapa mna muda mrefu. Sasa mchukulie ni maafa ya kawaida yamewapata, na pengine kuna sababu zimepelekea hivyo za kibinadamu, lakini sio sababu za kimazingira ambazo hazionekani. Ni sababu za kibinadamu ambazo tunatakiwa pengine tuzisahihishe sisi wenyewe ili hayo maafa yasitokee tena. Mnapokuwa mnajenga nyumba, hakikisheni nyumba zenu mnaweka lenta. Mnaifahamu? Lenta inashikilia nyumba, inaweka uimara wa nyumba. Kwa hiyo hata inapotokea maafa kama haya sio rahisi nyumba kudondoka. Lakini pia nimeona nyumba nyingine hapa zimeanguka huku huku, na kuta ya katikati imesimama. Ni kwa sababu pia ya aina ya ujenzi tulioufanya. Lakini lingine ambalo nimeliona kwa haraka haraka, ukiacha miji, maeneo yetu yako wazi sana, na huku mko mlimani tu, upepo ukivuma hapa unakuja kwa kasi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mpande miti tena, mtumie kipindi hiki cha mvua, si hapa ndo makazi yenu ya kudumu. Tusipojenga nyumba kwa uimara, tusipopanda miti, tutaendelea kupata maafa kama haya kila mwaka, na mabadiliko ya hali ya hewa yanatokea. Kwa hiyo upepo uliovuma mwaka jana unaweza usiwe upepo wa mwaka huu, na upepo unaokuja unaweza usiwe huu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, mpande miti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.